Wote mnatambua kuwa jana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza nchi na dunia juu ya madhara yaliyojitokeza hapa baada ya kuanguka kwa jengo hili. Kwanza alitoa pole kwa Watanzania wote, alitoa pole kwa ndugu na jamaa waliopoteza ndugu, lakini pia ameendelea kutusihi tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu hawa ambao wamepata majeraha hapa na pale wapone kwa haraka ili warejee kwenye mambo yao. Na ametoa pole pia kwa jumuiya ya wafanyabiashara kwa sababu hapa kumepotea na mali na vifaa mbalimbali, na ametoa maelekezo kadhaa. Kwa nimekuja hapa kuja kuona mwenendo wa zoezi la uokoaji unavyoendelea, na sitaki nichukue muda mrefu ili vyombo vyetu viendelee na kazi, isipokuwa leo tutautumia mchana huu kuaga wenzetu waliotangulia mbele za haki pale viwanja vya Mnazi Mmoja. Mara tu tutakapotoka hapa tunaenda hapo Mnazi Mmoja. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi la uokoaji linaendelea na Kamishna Jenerali ambao ni msimamizi wa zoezi zima na vyombo vyote vya ulinzi, hakikisha zoezi linaendelea mpaka tutakapopata tone la mwisho la wananchi hapa ndani. Kwa hiyo zoezi hili halifungwi, linaendelea mpaka tutakapojiridhisha kwamba Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wetu walioko hapa wote wanatoka. Tutashukuru Mungu kama tutatoa wakiwa hai, kama ambavyo mawasiliano yanaendelea na wenzetu walioko hapo chini, lakini pia hatuwezi kukataa kama Mwenyezi Mungu amemchukua yoyote yule. Sasa kwa kuwa kazi inaendelea hapa, nimezunguka ili eneo, bado naona kuna maeneo yana mwingiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, funga hii barabara na huko nyuma na maeneo yote yanayogusa shughuli ya hapa. Kamishna Jenerali utabaini maeneo hayo kulingana na utaalamu wako ili pafungwe kuruhusu mitambo waokoaji kufanya kazi yao hapa kwa urahisi zaidi. Tunajua tunao wananchi wanasaidia kwenye uokozi kupitia utaalamu wako, unajua namna ya kuwaruhusu kuingia kuja kusaidia uokozi. Na hii tunafanya hilo kwa sababu hapa pia kuna mali. Tutaruhusu tu wale ambao wanafanya kazi ya uokozi na wale ambao wanakuja kutoa misaada mbalimbali, ili mali hizi zibaki kama zilivyo na zitakuwa zinaondolewa kwa utaratibu, zitahifadhiwa. Nimemwona mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara akitoa maelezo haya, na ndio msimamo wetu wa serikali. Tutahakikisha mali hizi zote zinakusanywa mahali pamoja, iwe imeharibika iwe nzima, itakuja kutambuliwa na mmiliki katika hali hiyo hiyo ambayo ataikuta. Lengo ni kutoruhusu mtu mwingine yote kuja kufuata mzigo hapa badala ya vitu vingine. Lakini tunafurahi kwamba zoezi hili toka limeanza tumeona mkishiriki zaidi kuokoa kuliko kuchukua mali. Tuendelee na hiyo tabia, tabia nzuri, na hakika tumefarijika kuona pia ushirikiano ni mkubwa kwenye eneo hili. Kama ambavyo tumepata taarifa na Kamishna Jenerali, huduma huko chini zinaenda na wataalamu wetu wako chini wanafuatilia. Kwa hiyo tunatarajia tunaweza tukapata watu wetu kadiri inavyotokea. Kwa hilo liendelee. Sasa yako maelezo tutatoa pale, lakini acha nianze hapa hapa. Moja, mkuu wa jeshi la polisi, huyu mmiliki wa jengo aanze kuisaidia jeshi la polisi sasa, ili mpate taarifa za kutosha, na ataisaidia pia ile tume yetu kupata maelezo ya msingi ya chanzo cha tatizo hili. Atafute popote, apatikane, awe chini yenu, Mpaka hapo tutakaposema sasa tumeridhika na maelezo, ili tuweze kutambua ni kwa nini ghorofa hili limeanguka. Yako mengi tunayasikia, lakini tume ambayo tumeiunda nitaisoma pale kwenye dua ya mwisho ya wenzetu waliotangulia mbele za haki, ambao wataanza kazi mara moja baada ya kuwatamka, ili wafanye uchunguzi wa kutosha, wafanye mapitio. Na tume hii haitaishia hapa tu, itapanua wigo wa kupita kwenye majengo yote eneo hili la biashara, ili kuweza kubaini ubora, lakini pia namna nzuri ya kufanya biashara kwenye maeneo haya, kwa sababu bado sisi tunaamini eneo la Kariakoo hili ni soko la kimataifa. Nataka tuhakikishe soko hili linakuwa endelevu, nataka tuhakikishe kwa miundombinu yote na ujengo inakuwa miundombinu endelevu, ili kulifanya soko hili liendelee kuwafanya Watanzania wawe ndio mahali pa kupata kipato. Jambo jingine ambalo nataka niliseme hapa hapa, tumeona tuna watu wanaanza kuchangisha changisha huko pembeni, wanasema michango kwa ajili ya waathirika wa Kariakoo. Hapana, serikali imeendelea kupokea kwa watu wema wakileta misaada yao hapa, na walichokuwa naleta hapa ni maji, vyakula, biskuti kwa ajili ya waokoaji. Hatujaruhusu mtu mwingine yoyote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili, na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya waziri mkuu inao utaratibu wake, na kwa kuwa pia kuna watu wako mbali wanahitaji kuchangia, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kupitia waziri wa nchi wameshatoa namba ya benki kuu ambayo ina control namba yake, ambayo wewe popote ulipo unaweza kuchangia, na ikienda inakuwa tayari imehesabiwa vizuri kama ambavyo tumefanya maeneo mengine. Kwa hiyo mtu mwingine yeyote haruhusiwi. Yuko binti anaitwa Niffer, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37. Atafutwe kwanza, tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha. Nimeshampata tayari vizuri, aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huu anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake, amepata kibali wapi na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo popote alipo, na kwa kuwa mmeshampata mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile account. Na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yeyote popote kutoa kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Hapo na utaratibu umeandaliwa vizuri tu, sitaki kuwabuguzi wa Tanzania, kila kitu kimeandaliwa vizuri. Ni ile tu namba ambayo pia katibu mkuu ataieleza kupitia mitandao ndio itakayotumika. Ndugu wa Tanzania na wafanyabiashara mlioko hapa, ndugu na jamaa, muendelee kuwa watulivu. Tunahitaji zoezi hili pia kuendelea nalo kwa umakini mkubwa, na hasa kwa sababu bado tuna mawasiliano na wenzetu huko chini. Umakini huu ndio utawezesha kuwatoa. Kwa hiyo mchana huu ndugu zetu wote, kiacha wale majeshi ya uokoaji, tuelekee pale, lakini isiache kuungana na Mheshimiwa Rais kuwashukuru wadau wote, sekta binafsi, wadau mbalimbali ambao wameunga mkono serikali kwenye uokozi kwa kutuletea vifaa, mitambo, magari, utaalamu. Jana tumeona wachimbaji wa madini wana utaalamu wa kuokoa watu, nao pia walikuja hapa. Kwa haya ndio ambayo tunaendelea nayo, na sisi tunawashukuru kwa sababu hili jambo ni letu Watanzania wote. Wakati serikali inaendelea kujiimarisha kwenye idara ya maafa na uokozi, basi panapotokea jambo la dharura kama hili lazima tushirikiane. Na sisi tunakiri kwamba mchango wenu ni mkubwa na umesaidia angalau kuokoa wale 84. Na kwa kuwa zoezi linaendelea, Kamishna Jenerali yuko site wakati wote, Ukifika hapa una namna yote ile, una utaalamu wote, una kifaa chochote, ripoti kwake ili nacho kichangie katika kutenda kazi hii vizuri. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru pia wanajumuiya ya Kariakoo, mnao utulivu wa hali ya juu. Tumesikia salamu zenu kwa serikali kupitia mitandao ya kijamii. Yale ambayo tunachukua kuyafanyia kazi tunachukua na tunayafanyia kazi, lakini pongezi zote tunazipokea. Na Mheshimiwa Rais pia ametuongoza Watanzania kuwashukuru Watanzania wengine ikiwemo wafanyabiashara kwa utulivu wenu kwenye eneo hili.
Nikiripoti kutoka Kariakoo, mimi ni Rachel Nzengo, Haki TV.